Mtazamaji wa News Update Media, kazi inaendelea hapa hapa katika wilaya ya Nyang'hwale iliyopo mkoani Geita. Nyuma yangu ni jengo la Chama cha Mapinduzi wilayani Nyang'hwale, ambapo tunaenda kuona mambo mbalimbali yatakayojadiliwa katika kikao cha kupokea na kujadili masuala mbalimbali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninayekuletea taarifa hii ni mimi Godbless Dula.
Naitwa Alhaji Adamu Mtole, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyang'hwale. Kwa wale ambao hamnifahamu, kuna sura ngeni kidogo, hatujawahi kukutana. Tosha tu kusema kwamba anayeongea hapa ndo mwenyekiti original na sio photocopy. Ndugu zangu, kama ambavyo nimetangulia kusema na wale walionitangulia, leo tuna kikao kikubwa ambacho ni cha kupokea na kujadili ilani ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi. Kawaida yetu, serikali yetu inapotoa fedha, baada ya miezi 6 sisi tunapita kukagua, lakini pia na taarifa inasomwa mbele yetu ili kujiridhisha wakati tu tumeshafika site. Ziara tumeifanya takriban siku 2. Tulianza juzi tarehe 23, jana tarehe 24 kwa tumehitimisha, na hatimaye leo tumeweza kukutana na nyinyi ambao ni wadau wetu ambao mlikuwa site kule ambako tulikuwa tunapita. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii na jukwaa hili na mkutano huu nipongeze sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi chini ya amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutujali Watanzania, lakini pia kwa kuendelea kutujali Wananyang'hwale. Ni ukweli usiopingika, serikali ya awamu ya 6 imefanya mambo makubwa sana, hususan kwa wilaya ya Nyang'hwale, lakini na maeneo mengine pia. Haijawahi kutokea.
Taarifa nitakayoisoma:
Grace Kingalame, mkuu wa wilaya Nyang'hwale, amewasilisha taarifa hii mbele ya wajumbe walioshiriki kikao hiki.
utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kisekta. Hali ya utekelezaji katika kipindi cha Julai hadi Disemba, utekelezaji wake umefafanuliwa katika vitabu vya ilani kisekta, ambapo sekta hizo ni mosi, hali ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Katika mwaka wa fedha 2022/23 halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale imekusanya jumla ya shilingi bilioni 1.92 katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023, sawa na asilimia 59.89 ya makisio ya mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1.75 sawa na asilimia 69.32 ni makusanyo ya mapato bila vyanzo lindwa na shilingi milioni 165.05 sawa na asilimia 24.47 ni mapato ya vyanzo lindwa vya halmashauri.
Baadhi ya shauri zikaibuka katika kikao hiki.
Kwenye makusanyo yetu ya ndani, kiasi ambacho kinaonekana makisio ni makubwa, lakini ambacho tumekipata ni kidogo zaidi. Sasa kwa ushauri wangu, kwa sababu unapofanya makisio unafanya research, kwa maana ya kwamba vipato ambavyo, kwa maana maeneo ambayo unaenda kukusanya kodi, labda sasa kwa kuniondolea mimi hili, tuwe tunajikita zaidi kulingana na vyanzo vyetu, tusiweke malengo makubwa yanayo ambayo hatupati kiasi ambacho tunakitaka. Lakini kama kuna udhaifu kwenye ukusanyaji wa mapato, kwamba vyanzo vyetu vinakidhi makisio, tuweke nguvu ili kwamba mapungufu, kwa sababu nimesoma nani yote hii, ukienda kwenye changamoto uhaba na nini, hamna solution. Kwa hiyo tujikite zaidi kwenda kurekebisha hilo jambo.
Ukitaka jambo lako lifanyike, mwambie mwanamke. Na wanawake wa Kharumwa, viongozi wangu, hongereni sana, muko vizuri, hatuna cha kusema. Afya iko sawa, elimu iko sawa, ila sasa tunaomba tuangalie sana DAWASA. RUWASA, hebu tupunguzieni bei ya maji na mtupe control number, tulipe kwa control number. Nataka kupuuza hilo, kila tukikaa na nyinyi tunasema hilo. Tunaomba sana control number ipatikane na bei ya unit ipungue. Mbona kwingine kuko chini? Kwanza walisema watu hawajajitokeza kuingiza maji. Sasa hivi wamesema asilimia kubwa maji tumeingiza. Sasa tupunguziwe bei na tupewe control number.
Wapo walimu wanaotumia kilevi.
siku za kazi. Kwa kweli mwenyekiti, mimi inaniumiza sana. Sasa ushauri wangu, kwa nini wasitafute muda wakatumia angalau Ijumaa, mwisho Jumapili, siku zingine anakuwa kawaida kwenye kufundisha elimu, kwa sababu inakera. Ukimwona mwalimu anafundisha huku amelewa, anatoa mfano alafu anaenda, mtoto mwingine haelewi. Sasa mimi nilikuwa naomba walimu basi nao wakemewe.
Kuhusiana na masuala ya mapato, tumepokea ushauri na niseme tu tunafanya tathmini kila tunavyoandaa budget, na huwa tunafanya tathmini ya miaka miwili, mwaka mzima uliopita na mwaka huu tunaoendelea nao mpaka kuishia nusu mwaka, ili tupate makisio ya mwaka wa fedha unaokuja yanakuwaje.
Kabla ya kutamatisha kikao hiki, halmashauri kuu kwa pamoja imeridhia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo tunafanya tathmini la kwa taarifa ambazo tumeziwasilisha hapa, mpaka kufikia mwezi Disemba tulikuwa tuna asilimia 59.8 .89 ya makisio yote tuliokuwa tumeyafanya. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kufanya jitihada tuhakikishe ile mianya yote ya upotevu wa mapato tunaiziba ili tuweze kupata mapato sawasawa na uhalisia uliopo kwenye vyanzo husika. Katika mambo ambayo tuliongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilikuwemo jambo hili la kuwasimamia vizuri walimu wetu, lakini na wao kuwa na maadili yale ya kiualimu wanapoenda kutufundishia watoto. Swala hili kama bado linaendelea, niombe Mheshimiwa Mwenyekiti ulichukue kwa maana ya kulifanyia ufuatiliaji, na pale ambapo tutabaini walimu wetu wanatuangusha hasa kwa tabia hizi ambazo haziruhusiwi kiutumishi, tutachukua hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kabla ya kutamatisha kikao hiki, halmashauri kuu kwa pamoja imeridhia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu wajumbe, wema hauozi na mtu akikulipa wema na wewe mlipe wema. Tumia nafasi hii kuwaelekeza wajumbe, lakini pia kutoa tamko la pamoja. Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Nyang'hwale kwa kauli moja tumeazimia na kukubaliana kwamba tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuchangia fedha nyingi, kutuletea fedha nyingi za maendeleo, lakini pia kwa kutujali kwa wakati, kwani kwa kweli hatuna cha kumlipa. Sisi tutamlipa wema, tutampa wanaoendana na yeye. Tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Mimi naamini mambo mazuri yatafanyika, lakini pia tutaendelea sana kumwombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema rais wetu mpendwa. Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, aendelee kumlinda na mpaka ije ifike 2025 tutakapoenda tena kumpa ridhaa nyingine ya kuongoza miaka mitano. Hatuna mbadala mwingine, 25 tunaenda na Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio habari ya mjini. Ndugu zangu, kwa kweli tunafarijika sana kuwa sehemu ya Tanzania na kuwa sehemu ya wanaoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni ukweli usiopingika. Hayo ndo maazimio yetu. Halmashauri Kuu kwa pamoja imeridhia na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuja, lakini pia kwa kuitikia na kwa michango mizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Mtazamaji, taarifa iliyosomwa na mkuu wa wilaya imepokelewa na wajumbe walioshiriki katika kikao hiki, na hayo uliyoona ndio yaliyojadiliwa katika kikao hiki. Mimi ni Godbless Dula, nyuma ya kamera yupo William Kasanga.